We can fix it.
Uwezo Fund imeendelea kuleta mafanikio makubwa katika kaunti ya Mombasa, huku vikundi zaidi ya 30 kutoka eneo bunge la Jomvu wakifaidika na mgao wa shilingi milioni 3,750,000. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Mombasa, Zamzam Chimba Mohamed, ameendelea kutoa wito kwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kusimama kidete na kupiga marufuku katika uuzaji wa muguka katika kaunti hiyo. Akizungumza wakati wa kutoa hundi ya kima cha fedha milioni 3,750,000 kutoka hazina ya Uwezo kwa vikundi zaidi ya 30 kutoka eneo bunge la Jomvu, Zamzam amehoji kuwa muguka umeharibu idadi kubwa ya vijana kaunti ya Mombasa. Aidha, amesema kama wabunge wa Pwani watashikana kuwasilisha mswada bungeni ili kuharamisha matumizi ya muguka nchini.
Mimi namuomba gavana, vile sisi tulizungumza kama wabunge, sauti ya wabunge ni sauti ya Mombasa nzima. Angekataa kabisa vile sisi tumekataa, manake watoto wamejaa Port Reitz. Sisi Mombasa ndo tuna rehab centers kama zote. Why? Kwa sababu ya drugs. Hizo hard drugs kina heroin kina nini, wameingiza bangi. Juzi nimeona DCC ameshika bangi sijui takriban ya milioni sijui 3 ama ngapi, zote zinafanywa zinaletwa ndani ya Mombasa. So hivi vitu vyote watoto wanakula mgokaa, wanavuta bangi, watoto wetu wameharibika. Mimi nataka nimwambie gavana wa Embu, wewe ni mama, na vile wewe ni mama, hizi pesa unachukua Mombasa kusomesha watoto wako, mimi nataka ujue kuwa Mombasa watoto wetu wanaharibika kwa sababu ya huo mmea ambao unaulazimisha uuzwe ndani ya Mombasa. Na mimi hata I'm not even for the high taxes, I'm completely for ban of mkoka in Mombasa County. Kwa sababu watoto wamekuwa, sisi tutaongoza watu gani ikiwa kama youths, the upcoming youths wote wameingia, wote wako rehab centers.
Wakati huo huo, Zamzam amewapongeza wananchi kwa kuchukua na kuregesha fedha za Uwezo kwa wakati, jambo ambalo limepelekea kuongezeka kwa makundi yanayofaidika na fedha hizo.
For the first time mimi napongeza serikali kwa hii mambo ya Uwezo Fund, na mimi nashukuru sana kwa kuweza kuwapa watu wetu wa Mombasa. The beneficiaries, I'm telling them this is not money, sio pesa ya kununua pilau kupika ama kununua madera. Hii ni pesa ya kuingiza kwa biashara, muingize kwa biashara, musomeshe watoto, tuweze kujenga taifa pamoja.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mbunge wa Jomvu Badi Twalib Badi akisema eneo hilo lina vikundi 22 vipya. Badi aidha amedokeza kwamba kamati ya dijitali katika serikali ya Kenya Kwanza inatarajia kuzuru na kutathmini mradi wa dijitali katika eneo hilo juma lijalo, ambalo lina zaidi ya vijana 900 ambao watapewa vyeti.
Nawapongeza watu wa Jomvu kwa sababu kulingana na takwimu za sub county 6 zilizoko ndani ya Mombasa, Jomvu inaonekana iko much more effective in terms of repaying back na kuweza kufanya refinancing ya new other groups. Leo kuna new 20 groups ambazo zimeweza kuingia hapa. Namshukuru Mama Zamzam, 3 weeks back tulikuwa na yeye hapa akiwa na 11 groups. Baada ya wiki mbili zinazokuja kuna 6 more groups ambazo zitaingia hapa. Kwa hivyo njia peke yake ya ushirikiano ni ule wa kuweza kupanua na kuwasongeza watu wetu mbele. Kwa hivyo mimi nachukua wakati huu kusema watu wetu waendelee kutupatia support ili tuweze kuwapatia huduma zaidi. Jambo pia ambalo ningependa kusema, naikaribisha kamati ya kitaifa ya CDF ambayo inakuja kutembelea kwangu tarehe 22 kuangalia ule mradi ambao Mheshimiwa Rais ana ulenga sana kwa one of the pillars ya serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto ya ICT. Ilikuja kujuangalia hapa Jomvu tumeweza vipi kuestablish ICT hubs. Na leo hii nashukuru kusema kwa tangu tuanze tumeweza kufuzu watoto 960, lakini siku hiyo ya tarehe 22 tutakuwa na watoto 250 ambao wataweza kupewa certificate na bodi ambayo itakuwa imekuja kutoka Nairobi ili kuweza kuwatunuku kwa kufuzu kwa mambo ya ICT.
Licha ya serikali kukashifu na kupiga vikali utumizi wa muguka, Eric Maina ambaye ni mtumizi wa muguka eneo bunge la Jomvu gatuzi la Mombasa ameomba gavana kutofungia utumizi wa muguka kwa wazee bali sheria kali ziwekwe haswa kwa watoto.
Sasa gavana, tuangalie bwana, Jaba lazima tukule ndio tukae nyumbani vizuri na watoto. Mtoto wangu siwezi kubali ale jaba. Gavana, angalia, angalia tano tano utampiga mogoka. Mtu mzima sawa kule, lakini asizuie jaba lisikose kuja. Jaba lazima liingie Mombasa. Tutaishi vipi bila jaba? Ha? Gavana, jiangalie.
Nikiripotia FIXTV kutoka eneo bunge la Jomvu, gatuzi la Mombasa, jina langu ni Jane Dama.
FIXTV, we can fix it.